Mkaleta ushuhuda. Mami kama Amen.
Kwa majina naitwa Jane Otieno, nimeokoka mchana wa leo. Kristo ni Bwana. Kwa kusema ukweli, mambo ya huyu mtoto imenisumbua akili sana. Manake huyu mtoto hakuwa mwili yake haikuwa hivi before. Lakini tulienda bara, wakati tulienda matangani kwa babake. Tuliporudi tukakaa kitu 3 months, mtoto akaanza kuwa na vitu kwa mwili. Kwa kusema ukweli, huyu mtoto hakuna dawa, nimejaribu kila dawa na nimeambiwa ni allergy. Sasa mimi nilikuwa na fail to understand ni allergy aina gani? Manake kila dawa nikileta nikimpa mtoto anaweza kaa 1 week, 2 weeks, mtoto anarudi anakuwa hivyo. Mimi nilikuwa naomba kwa kanisa ya Pastor Conqueror. Kuna wakati aliniambia hii ni cast ya kutoka kwa family, akaniambia nipande mbegu. Kwa kweli mimi nilichukua mbegu nikapanda, manake nilikuwa nataka mtoto wangu apone.
Ulipata pesa ngapi?
Nilitoa mbegu ya 2000. Sasa nilikuwa naendelea kutoa mbegu, nilikuwa nimetoa mbegu mara nyingi, of which siwezi kusema ni pesa gani ngapi vyote. Lakini mimi mwenyewe kwa roho yangu nilikuwa nashindwa, nasema kwani huyu mtoto mdogo ni ugonjwa gani imemwingilia kwa mwili? Kuna wakati alienda mpaka shuleni, mpaka mwalimu alitamka kitu ambaye kwake yeye ilimuuma na hata mimi iliniuma. Manake mwalimu alisema wewe ende ukapimwe ni ugonjwa gani kwa mwili ama ni ukimwi imeingia kwa mwili. Na mimi mwenyewe nilisema mtoto mdogo hajatenda dhambi, hii ukimwi inaweza kutoka wapi kwa mwili ya mtoto? Kwa kweli hata leo niliambiwa nitoe ushuhuda, lakini bado nilisema hapana, bado siwezi kusimama mbele ya kanisa nikitoa ushuhuda, maanake ni kitu hata mimi mwenyewe sijaamini. Na hata mtoto
Hey. Unasikia lakini say God is real. His power is real.
mama, hizi vitu zimeisha kwa mwili. Nikamwambia we tulia, pastor alikwambia after 1 week utaona mabadiliko na hizo vitu zitaisha. Na kwa kweli mtoto wangu ako na change, hata sura yake imechange. Alikuwa na sura nyingine, hata jana nilimwambia alikuwa akikaa anakaa kama mtu ambaye yeye mwenyewe nafikiri alikuwa na wasiwasi kwa mwili yake, kwa mafikio yake, lakini hangeniambia what's happening.
Ni maiki yangu ina shida.
Kwa hivyo nashukuru sana Mungu ambaye alinileta kwa hii kanisa. Ninazidi kuomba na ninajua atanitendea mambo mengi.
Sema amen. Hebu tusikie msichana mwenyewe aseme. Atusemee hapa, tuonyeshe mikono yake. Uone kwamba Mungu si wa kuchekewa chekewa, Mungu ni wa uwezo. Hebu tuone mikono. Hebu tuambie jina lako mami. Unajua sasa utakuwa namba 1 sasa hivi. Sasa hivi werevu wote tumekuregeshea. Hebu tuambie. Amen. Hebu tuonyeshe mikono, tuonyeshe mikono. Na miguu. Hebu miguu. Fungua miguu wewe. Pale ulikuwa vidonda vidonda viko. Let us see. Let us see. Let us see. Look. This is a wonderful God. Hebu angalia mkono. They are going all of them. Tumwambie Mungu nini? Niliwaambia Mungu atatenda huu muujiza ili ujue mimi ni nabii. Umetembea Mungu atatendeka, hujatendeka. Say amen. Mungu akubariki sana mami. Your family.